Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na familia yake, watu wake wa karibu, yani wale namaanisha sio akina Mama Dangote.
Yep. Mm. Sawa. Okay.
Wameamua bwana leo kuchukua vipimo
Okay.
na kupima afya zao, kupata kujua dhidi ya maambukizi ya HIV.
Mm. Sawa. Kama wanayo au hawana.
Na baada ya kukosa vikaonyesha negative negative negative, sawa.
Mm.
Wakafurahi sana kusema tunaukimwi safi.
Sawa. Mm. Ni furaha.
Manake sasa hii maisha kwamba wanapitapita sana sehemu fulani fulani,
Mm. Yeah, si ndo hivyo, unaweza kuwa na mpenzi wako lakini wanakwambia kwamba trust nobody, yani katika dunia hii usimwamini yoyote.
akawa na mambo mengi.
Kwa hiyo unaweza kuhisi kwamba mpenzi wangu nampenda sawa, lakini wewe hujui anakopita kule. Unaweza kuwa sasa ni mstaarabu, lakini kumbe ana watu wengi, ana pia naye akamchepuko kale kamchepuko nao kana mtu wake tena, yani waga inakuwa ni hivyo cycle ile. Sasa inabidi sometimes ujihakikishe, je, ni mzima? Je, mimi niko salama? Lazima unaangalia angalia. Usiishi kwa kusema mimi mpenzi wangu namwamini, iko hivi na hivi, basi itakuwa hapana. Kidogo lazima uwe na wasiwasi, unaangalia hivi nini. Wanakwambia kujua afya yako ni jambo zuri, kwa sababu unakuwa
Japokuwa kuna wale magwiji wa mtaa wanakwambia kupima pima sana utakipata unachokitaka.
usizoee unachokitafuta, usizoezoe kuwa na pima pima, tumepima mwezi uliopita tena mwezi huu, yani sasa unataka nini? Yani maana yake unakutafuta, yani nataka sasa, kama ulipima mwezi uliopita ukaambiwa kwamba wewe uko salama, huna maambukizi, tena unataka tena upime.
Njoo baada ya miezi mitatu.
Kwa hiyo unachotaka, nataka mpaka nipate, yani mimi nishaambiwa huna HIV, lakini mpaka atakapoambiwa.
Hamna, utakapo wewe unaonekana hujawahi kwenda kupima wewe.
Mimi nishapima zamani sana
Hujawahi. Kwa sababu unapoenda kupima unakwambia rudi.
after 3 months. Sasa si ndio hivyo sasa, yani maana yake tena ukishalu kwa sasa hivi unaweza kuwa hauna, labda baadaye kwa sababu kuweza kuonekana labda hadi kwa muda fulani nini vitu kama hivyo, njoo baada ya miezi 3.
Sasa wewe unaonekana wewe hujawahi kwa sababu unajua.
Kuna wengine wanakuambia njoo baada ya miezi 6.
Alafu madaktari unapoenda kupima virusi, sawa, hawakwambii wewe hauna virusi, wanakwambia kwa sasa hivi.
Mimi niambiwaga sina. Mimi niambiwa hauna. Huyo aliyekwambia yule ni unajua ni mtu na mtu. Yaani sio madaktari kwamba mtu ameshakaa wakapewa orientation course wakaambiwa kwamba mwe mnawaambia kwamba kwa sasa hivi, yani ni mtu ambaye ana kwamba maambukizi hauna.
Huna. Kwa sababu anajua kesho unaweza ukapata.
Kwamba maambukizi ya damu yako ni safi. Mimi niambiwa damu yako ni safi, hauna maambukizi yoyote. Hauna maambukizi, lakini endelea kujikinga hivi hivyo unavyoishi, ulivyoishi leo na jana juzi, endelea kuishi hivyo hivyo, kujikinga zaidi hivyo tu, kwamba sasa uko salama salama salimini. Nikaondoka zangu pale.
Ukapewa box la condom.
Mi sipendi kwa sababu pia kutumia zile zana ni dhambi. Kwa mimi kwa imani yangu nikasema hapana, nikapita zangu kushoto. Kwa hiyo wewe leo kwambia kwamba hivi kwa leo hauna, ni kauli ya mtu moja moja. Wewe utakavyomtiti mgonjwa, kaje kila mtu ana kauli zake za kumwambia.
Tuangalie jamani hapo video ambao wameweza kuziposti.
Mimi na Queen tulivyoamua kupima. Tada! 2022. Oya Queen, what?
Don't forget the date.
Kwa hiyo tunaanza upya sasa.
We are safe.
So ujifanye uko safe, jifanye uko safe, alafu tena uende ukapige mashuti huko, mdogo wangu.
Tarehe 23 Januari. Yangu.
Oho, mimi mwenyewe hapa najilinda sasa. Jamani, jamani, huyu mtu wa mwisho ametupa shida sana, ambaye ni Diki.
Kitangu. Huyu hapa tajiri.
Diki, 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 Diki,
Tumepima.
Diki leo tumempa changamoto, ila Diki leo Diki, kwa nini ulipata pressure?
Tumepima hichi hapa, tumembananisha. Japo anaogopa sindano.
Jamani, kupima afya ni muhimu sana jamani, si tushapima, Queen kapima, Diki naye kapima, Esma naye kapima.
We are safe. We are safe.
Jamani, hawa marafiki watatu wamepima, tuko vizuri, tumeingia 2022, tuko vizuri. Kwa hiyo hapa Queen tuna cheers kwa nini?
For the new beginning. New earth.
Wewe, cheers.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona mpaka wakanunua mashampeni bwana.
Unafurahia sababu unajua ni kisanga.
Mkuta hapo nani wasingeonesha.
Lakini maambukizi siku hizi watu wanaishi tu ila tukizingatia sheria na taratibu waweza kuambia madokta kuwa hivi, kula hivi, tumia dawa, unaishi tu. Kuna watu wanaishi, usijisikie vibaya, lakini watu kama siku hizi wanaogopa kisukari, wanaogopa nini kuliko HIV.
Kuna magonjwa ya moyo.
Kuna magonjwa ya moyo, kwa hiyo siku hizi wanaogopa vitu kama vile, lakini kwa sababu naamini HIV siku hizi ukizingatia dose. Kuna mtu alikuwa anakuambia, kuna mtu mimi na maambukizi na miaka 15 naishi nini hivyo, ila tu kwa sababu nazingatia na yupo na afya fresh nini, na unashauriwa na madaktari, unapopata maambukizi jitahidi usije ukapata maambukizi mapya, maana yake tena ukakutana na mtu ambaye ana maambukizi, kwa maana yake utakuwa ujikinge pia.
Na yuko na afya.
Licha kuwa una maambukizi, lakini endelea kujikinga usipate maambukizi mapya. Kuwa makini sana na
Ndio ile ataenda kuzoofisha zaidi mwili.
ya, kwa sababu ya vinakuja vina nguvu zaidi kuliko
Ako ile ambayo unasema kuna kamsema anasema yani kwamba jamaa sijui aliathirika kwa machungu akaanza kusambaza naye.
Kuna watu ambao wanakuwa na akili za ajabu. Nao serikali inasema kwamba ukionekana mtu anasambaza maambukizi kwa lazima wakati anajijua, huyo ndio achukuliwe sheria. Kwa sababu huwezi ukajijua kwamba mimi na maambukizi halafu kwa unatafuta watu, kuna wengine mpaka unatumia kinga za nini? Siwezi kutumia kinga za nini? Unajua zile. Kwa hiyo huyo mtu ambaye anasambaza maambukizi kamatwe.
Manake yule naye pia sana ana uhatari wa kupata mapya.
Yeah, lakini yeye ameshajijua kwamba mimi no matter what, mimi ndio kama mimi ni wakufa tu, acha na mimi nifanye hivi na hivi. Inakuwa sio akili mbaya hiyo, kwa sababu unamfanyia mtu ambaye hana hatia, sio vizuri. Kwa hiyo unapopata maambukizi ukizingatia tu dozi ni nini na ushauri wa madaktari, utaishi sana, mambo yako yanaenda kama kawaida. Wanaamini
Niliona Wema na Lee, niliona Wema naye aliweza kuposta ka fly sana.
yeah, lazima kidogo ujisikie happy, unajua hivyo. Sababu kuna vinatokea, kuna mazingira unaweza kupata maambukizi, kuna hivyo, kuna yale ambayo wanasemaga mara hivi vitu vyenye ncha kali vinasababisha pia ukapata maambukizi, japokuwa ni kwa asilimia chache, ila hasasa ni hii mambo ya zinaa, ngono zembe inaitwa, inasababisha sana mtu anapata maradhi kama hayo, mambo ya magonjwa ya zinaa inakuwa sio poa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana, ndio maana kina Esma nashukuru. Naona hapo watu wengi wamepima, kina Dick Sound wamepima, wanafurahia.
Wote wamepima, wanafly.
Kuaminisha kama sisi tupo safe. Kwa hiyo maana yake hata ndio maana siku hizi mahusiano yote siku hizi kupata mwanamke mjanja,
Kabla mjaanza chochote.
anachukua vipimo na kwamba kuna mdada mmoja ameshawahi kuona akaita vipimo, ambia okay. Lakini Mungu asaidia tu kupima. Kwa sababu mimi kwanza waga ambacho waga nakitaka, mimi ni mwaminifu by the way, nisije nikaongea kwa sababu jamani kana mimi ni mwaminifu. Nachokitaka mimi kwanza hata kama nikupima nianzie mimi peke yangu somewhere, nipime, ni confirm kwamba mimi ni mzima, halafu ndo nirudi sasa kwa msisitizo tupime. Kwa kujiamini, kwa sababu huwezi jua Mungu anaweza kabisa leo nikumbue,
Kipimo kikakosewa tu.
Kikasoma ngome katiki mstari miwili
Na kipimo hicho hicho tu mle ndani.
imo hapa hivi. Anasema kwa hiyo wewe tayari uko hivi, yani mambo yanakuwa ni mengi, yanavurugika kabisa.
Changanyikiwa.
Unachanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo ndio mambo kama hayo yanatokea. Kwa hiyo hata yule mdada ambaye anakuwa au anakuja na vipimo vyake ameshajipiga kama mia mara 4 kule, ameshajipima naona tu fresh fresh, anasema okay, acha twende huko, anajiamini.
Amesha pima. Si ni kama Wema, watu walimshtukia kama wewe Wema wewe.
Mnakuwa umeshapima hata akina Esma hawa, unakuta kabla ya hapo au washapima hata nyuma hivi, ni hivyo vipimo vinaitwa hapo still hapo, si kama duka dukani. Kwa maana yake ameshapima tena kimya kimya, tuko salama nini nini, wakaposti ili tuweze kuona. Lakini kumshukuru Mungu pia. Na lakini pia ukipata maambukizi usijisikie kama vile ndio mwisho wa maisha yako, bado tumaini lipo.
Pana.
Unaweza ukizingatia tu shauri, utafanya kazi, watu wapo wanaishi nini, lakini sio vizuri pia kupata, kuwa makini na ngono zembe.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.